Sasa mambo ni mengi sana, lakini sikusudii kupoteza wakati wenu kwa kiasi kikubwa, lakini nitasema tu kwa uchache kwamba nukta ya kwanza, nimechafuliwa sana, nimeonewa sana, na kwa muda mrefu niliamua kunyamaza kwa sababu ya kuheshimu sheria, kanuni na taratibu zilizopo. Lakini sasa umefika wakati wa mimi kusema. Kwa hivyo nitasema jambo hili kuanzia leo na mpaka milele. Nitasema upande wangu wa hadithi. Na kwa nini nitasema? Kwa sababu uongo ukirudiwa rudiwa sana bila kurekebishwa huaminiwa, hugeuka kuwa ukweli. Lakini la pili, nitasema kwa sababu mimi ni mwanasiasa na ni mwanasiasa ambaye ninachaguliwa na wananchi. Yaani dhamana yangu kuwepo hapa ndani ya bunge inatokana na kura za wananchi wa jimbo langu. Na kwa msingi huo ninaishi kwa heshima na imani ya watu wanaonipigia kura. Kwa hivyo kuwa msafi ambaye sina mashaka yoyote yale kwenye uaminifu wangu, kwenye uzalendo wangu, kwenye uadilifu wangu ni jambo la msingi sana. Na ndio maana nasema ni lazima niseme ili kusafisha taswira yangu kwenye jamii, ili kusafisha taswira yangu miongoni mwa wabunge wenzangu, ili kusafisha taswira yangu miongoni mwa washabiki wangu wanaonifuatilia katika harakati zangu za kisiasa. Sasa kwa msingi huo, kwanza ninakanusha tuhuma zote ambazo ziliandikwa kwenye ripoti ya CAG ni za uongo na hakuna hata moja iliyo ya ukweli. Sijawahi kuiba pesa, sijawahi kula rushwa kwenye wizara niliyokuwa naisimamia, na ni kimsingi nilisimamia wizara ile kwa uzalendo, kwa uaminifu na kwa kutumia vipawa vyangu vyote na kwa weledi wa hali ya juu sana. Na kila mmoja wenu ni shahidi. Nikianza kutaja hapa mafanikio tutakesha. Kwa sababu tutaanzia, nilikuta wizara inapokea watalii 900,000 kama na 40 na kitu hivi, lakini mimi nimeipeleka mpaka kufika zaidi ya watalii 1,600,000. Nilikuta wizara kwa mwaka inachangia kwenye pato la taifa takriban trilioni 3. Mimi nimeipeleka mpaka trilioni 6.5. Nilikuta wizara ina national parks 16. Mimi nikaipeleka mpaka kuwa na national parks 22. Na ninaweza nikataja mafanikio na mafanikio. Tanzania Safari Channel haikuwepo kabla yangu, nimeanzisha mimi. Urithi Festival haikuwepo kabla yangu, nimeanzisha mimi. Na mambo mengine mengi ambayo ninaweza nikayasema mpaka asubuhi. Lakini hilo sio lengo langu haswa. Lengo langu ni kueleza yale machache ambayo CAG aliyagusa, kwa sababu yanaenda kuchafua yale zaidi ya 100 mazuri ambayo niliyafanya katika kipindi changu cha uongozi. Kwa sababu haya machache aliyoyasema, na kwa bahati mbaya sana hayana ushahidi wowote, ndiyo yanayonitambulisha mimi kwa watu kuliko yale mazuri ambayo niliyatenda nikiwa mtumishi kwenye Wizara ya Maliasili na Utalii. Na nitaanza kwa kusema, kwa mfano, kwenye taarifa ya CAG ukurasa wa 256 kifungu cha 13.212 kwenye taarifa yake ya mwaka wa fedha unaoishia Juni 2020, CAG anasema kwamba kwenye Urithi Festival shilingi bilioni 2.085 zilitumika nje ya bajeti iliyokuwa imetengwa. Haya sio maelezo sahihi kwa sababu bajeti ya Urithi Festival ilitungwa toka mwaka wa fedha uliopita na iliwekwa kwenye kila idara na taasisi ambazo zilikuwa chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Na kwa hivyo ulipofika wakati wa utekelezaji, pesa zilitolewa kwenye zile taasisi kwa ajili ya kwenda kutekeleza shughuli mbalimbali ambazo zilikuwa zinatakiwa kufanyika kuhakikisha kwamba Urithi Festival inafanyika. Na Urithi Festival ilizinduliwa na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa sasa ni rais wetu wa awamu ya 6, na ilifungwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, ambaye mpaka leo bado anaendelea kwenye nafasi yake ya waziri mkuu. Kwa hivyo ni tamasha ambalo lilipitia mchakato wa maandiko, utafiti na hatimaye mpango kazi ukawekwa, bajeti ikawekwa, kamati zikatengenezwa na utekelezaji ukafanyika. Na wakati maamuzi yale ya mwisho kabisa yanakuja kufanywa kwamba nini kifanyike, nani apewe jukumu gani, bahati mbaya mimi mwenyewe ambaye nilikuwa ni mwanzilishi wa hili tamasha nilikuwa nimelazwa hospitali, wala sikuwepo ofisini. Yaani nilikuwa nimepata ajali tarehe 4 mwezi Agosti mwaka 2018, Na tamasha lilikuwa linafanyika mwezi wa 9. Kwa hivyo walivyoamua wanampa sijui Clouds kuhusu promotion, TBC kuhusu kurusha live. Mimi sikuwepo hata ofisini, kwamba wanamuita msanii gani, msanii gani haitwi. Mimi sikuwepo ofisini, nilikuwa hospitali. Kwa hivyo sikuwa hata nafanya kazi. Kwa hivyo waliokuwepo ofisini walitekeleza hayo majukumu. Lakini CAG kwenye taarifa yake aliyoitoa mwezi Aprili mwaka juzi na hata mwaka jana aliendelea kurudia tu kwamba mimi ndiye niliyeelekeza hizo pesa zipewe hizi taasisi, wakati mimi hata sikuwepo ofisini. Kwa hivyo ndio maana nilitaka kuongea pale ili kusafisha jina langu. Lakini mbali na hivyo, anasema serikali haikukusanya withholding tax ambayo ni kodi ya zuio. Anasema hakukuwa na ushindani katika wale TBC Clouds kwa mfano alipewa tenda hiyo ya kuleta wasanii na kusimamia matamasha, majukwaa na vitu vingine, alipewa milioni 629. Wanasema hakushindanishwa na mtu mwingine. Sasa mimi kama waziri, hata kama ningekuwepo ofisini, hilo jukumu la utaratibu wa kumpata mzabuni sio jukumu la waziri hata siku moja. Ni jukumu la afisa masuuli na mtendaji mkuu. Kwa hivyo kama Clouds alipatikana bila ushindani, sio jukumu la waziri ambaye yuko kwenye nafasi hiyo ya waziri. Lakini kwenye taarifa anatajwa waziri wa maliasili na utalii. Kwa hivyo nitaeleza kwa nini nasema hivi kwamba majukumu yalipaswa kutekelezwa na mtendaji mkuu, lakini anatajwa waziri. Nitaeleza kwa nini. Kwa mfano, anasema hakukuwa na mkataba wa wasanii. Kuhusu taratibu za mikataba na mambo ya manunuzi, yote haya mambo anapaswa kufanya katibu mkuu wa wizara ama watendaji wa chini yake, sio waziri. Anasema CAG hakukuwa na budget kwenye taasisi hizo. Huu ni uongo wa moja kwa moja tu. Budget kwenye taasisi hizo zilikuwepo, na mkitaka kufanya utafiti mnaweza mkaenda pale mkaangalia vitabu vya budget vya mwaka 2018, 19, mtakuta budget kwenye yale mashirika ambayo yako chini ya wizara na budget nyingine pale kwenye wizara, kwa sababu budget hii ya tamasha hili iliwekwa kwenye eneo la marketing, yani masoko, kwa maana ya kutangaza vivutio. Sasa kwa nini nasema nimeshangazwa na kwa nini CAG anataja jina langu ama cheo changu kwenye majukumu ambayo sio ya waziri. Hili ni jambo ambalo lingepaswa kama hata watendaji wa chini ya CAG walifanya haya mambo, angepaswa yeye kuyaona na kurekebisha, kwa sababu hapa alipaswa kutajwa katibu mkuu na wala sio waziri. Na kwa msingi huo kuna kila sababu ambayo inanifanya mimi niamini kwamba kulikuwa na targeted attack, kulikuwa kuna shambulizi lililopangwa dhidi yangu kwa lengo la mahususi la kunichafua na kuniangusha kisiasa.